Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize pamoja na Rude Boy wameweza kutoa kibao kipya kinaenda kwa jina la Best Couple. Sasa maoni ya mdau mmoja anaenda kwa jina la Elmando maarufu Tanzania, kwa kutoa takwimu na mtazamo wake kuhusiana na vitu ambavyo vinafanyika. Sasa kilichotokea ni kwamba Harmonize pamoja na Rude Boy wametoa kibao. Yeye Elmando amekuja na maoni yake kupitia ukurasa wake wa Instagram akielezea ukubwa wa ngoma hiyo, lakini pia ameongelea kuhusiana na mapungufu ya ngoma hiyo. Lakini hapa nitaongelea jinsi ambavyo Elmando ameweza kuzungumzia kuhusiana na ngoma hii, na kwa namna moja ama nyingine ameonekana kuizimia ngoma hii, na pia ameweza kutoa pongezi kwa Harmonize kwa sababu ameonyesha ukomavu wa hali ya juu. Kwa namna moja ama nyingine inaonekana Elmando ameweza kumsifia Harmonize. Akaandika, wow, bombo clat Konde hapa umeweza. Kwa ufupi, Harmonize na Rude Boy wametendea haki, napenda wasanii wanaoandika sana, aliandika Elmando. Akaendelea, lyrics za Harmonize, huyo jamaa hasemi tu, anahubiri kwenye beat. Yaani anahubiri kwenye beat. Akasema Harmonize anaandika kama ana roho ya watu mfukoni. Unaona? Akaendelea akaandika, best couple ya Harmonize featuring Rude Boy P Square. Hii ngoma ni classic ya kisasa, love anthem yenye roho ya kweli. Ngoma inazungumzia mapenzi ya kweli, kweli kile ki ride or die love. Wanapambana na watu wanaopinga uhusiano wao, lakini bado wanashikilia penzi. Ndio ngoma inayozungumzia sasa. Afu akasema ngoma inayozungumzia, akasema ni kama wanasema kama hatuwezi kuwa pamoja kwa amani, basi tutapigania hii love hadi mwisho. Lines kama wameigawa kama duo halisi. Harmonize anashika verse ya emotional intro, Rude Boy anakuja na ile Afro R&B hit, then wanachanganya vizuri kwenye chorus. Flow yao ni tight, hakuna kupoteana. Hii si kolabo ya kushtukiza, ni kama walikaa studio wakakunywa chai wakaandika kwa roho safi. Hii ngoma Rude Boy aliamua kumkunjulia tu Makonde wetu. Jamaa hajaleta za kuleta kama wengine. Beat ina ile mid tempo afrobeat vibe yenye gita ya high life na drums laini inawezopigwa wedding club production. Ni clean vocals zinasimama vizuri juu ya instruments. Best Couple si tu ngoma, ni love letter kwa wote wanaopigania mapenzi yao. Harmonize na Rude Boy wamefanya vibe ya Afrika na sound ya kimataifa. Sehemu ambazo Harmonize huwachapa wengine ni hizi hapa chini. Aliweka melody, lyrics, delivery, beat. Ehe. Yani bwana Harmonize anakowagonga wengine, yani anapowashinda wengine akina Marioo, unajua wote ambao wanafanya naye collab na Harmonize, unasikia Harmonize kamzidi msanii fulani maujuzi na vitu kama hivyo. Tunaona hapa ameweza kuviweka kwamba bwana Harmonize sehemu ambazo anawazidi wengine ni melody, melody anawazidi wengine. Tunaona kwa mfano aliweza kufanya collab na Nandy, aliweza kufanya collab na Marioo, aliweza kufanya collab na Rayvanny, anafanya kazi na watu kibao. Sasa ambako anawazidi ni kwenye melody, kwenye lyrics, kuna delivery. Melody ni the way jinsi ambavyo anaenda na beat na vitu kama hivyo.
Anatoa vocals vizuri kabisa, high na low, lakini kwenye lyrics maneno jinsi yani uandishi uko vizuri kabisa. Delivery jinsi anavyotoa ile ngoma, anavyoitambulisha kwa mashabiki. Aha. Kwa hiyo hapa ndo kwenye delivery tunaona kabisa kwamba ni sehemu ambayo anawachapa wengine bakora. Sasa ukizingatia kwamba huyu Armando pia chini akatangaza kwamba atakuja na mapungufu ya ngoma. Akasema kwenye recap na Armando nitaongelea mapungufu ya hii ngoma. Wakikuuliza akasema nani, waambie Armando. Ehe, kwa hiyo huyu ni mdau wa muziki. Sasa baada ya maoni hayo mwandishi huyu kumsifia Harmonize, mmoja sema hatimaye nimepata ringtone, KondeBoy anajua mpaka na kila. Tena Armando atasema hii ngoma ina mapungufu jamani. Kwamba ina mapungufu. Mwingine sema hapana, mimi sizingui. Mwingine anasema kwamba hamna kitu, chuma ni down down. Mwingine sema we are busy with down brother, just listen with your wife. Mwingine anasema kwamba shtuka down chini. Mbosso mbili maua yake yanastahili. Power ni ngoma pendwa kila mtu, iwe mpenda muziki, hivyo ni wasanii wenyewe, lakini haandikiwi inavyostahili. Mwe na wapa watu mnavyostahili, sio kusifia watu wenye majina daily. EP ya Mbosso One Army inatembea, lakini hajapewa maua yake eji nzima. Tizini power guys, mwe mnawapa airtime wengine, sio kila siku Diamond, Alikiba, Harmonize. Kuna wengine Abby Chams the best over our top artist in Tanzania, lakini apewi, haandikwi vizuri. Huu upuuzi mtupu kwenye industry yetu, bado tunafirishana. Manake anahitaji kuona wasanii wachanga au wasanii wadogo ambao wenye vipaji vikubwa. Kwa mfano Mbosso ametoa ngoma ya Power, haandikwi popote, how promoted na medias mbalimbali za muziki kama pia kama Abby Chams. Mwasema kaiba mfumo wa Mondi, kaona wenziwe katoa ngoma ya kupoa na BN na yeye kaiga katoa ya kupoa na mpopo. Haya sasa wenziwe kamshindilia na abatibati huko sio poa, leo halali huyo Makonde. Mwingine sema down down, sema mbunge kajichanganya. Mwingine sema Asake atoe nyingine. Basi mshauri na wache muziki upate time, sio Jumatatu utoe wimbo mwingine. Wimbo umepoa mno. Sasa haya kwa Harun. Haya, mwingine sema watu wenye akili timamu ndio tunasikiliza best couple. Manyimbo ya hivyo netu hamu ya choki. Ehe, mwingine akaja hapa akasema hamna nyimbo mu. Mwingine akasema kanyimbo ni kazuri down. Mwingine sema auzibilai na shetani rajim tu, acha unafiki, sema ukweli, ngoma mbovu. Huu si uandishi wa Konde kwenye ngoma za mapenzi, sio uandishi wake. Hakuna kitu hapo, nyimbo imepoa sana. Big Day kadondosha bana, hata kidogo na trendi hata kidogo. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.